Ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Ila kikubwa katika imani yangu, tufate maneno yake, tusifate matendo. Dini Uchebe anaijua, tufate maneno yake, tusifate matendo.
Tukitoka Bongo tunakuja 254 Kenya. Ukaribu wako na Tanasha umezidi kuwa mkubwa zaidi, na juzi kati uliingia live video na mkapiga story nyingi sana, na zile conversation zenu zilionekana kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu pia ulikuwa unamwambia kwamba unataka umuoe mke wa pili. Achana na hiyo, pia mlikubaliana ukawa unamshawishi muende Zanzibar pamoja. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba kuna chochote kinaweza kutokea kati yako pamoja na Tanasha?
Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja, nimeanza kumfahamu Tanasha miaka 8 au 9 iliyopita. Mimi nakumbuka nilikutanishwa nilivyoenda, nilialikwa na Boss Joe 001. Alinialika kule Mombasa. Ndio mara ya kwanza nimemfahamu Tanasha. Tanasha wakati huo bado na ndio anaingia ukaribu wake na ALIKIBA. Unakumbuka kuna nyimbo moja alifanya naye ALIKIBA. Pale mimi namfahamu Tanasha tayari na muda mwingi namfahamu Tanasha. Tanasha nimeshakaa naye katika jumba, nimeshaenda naye safari, tumefanya mambo mengi. Kwa mimi kwa sababu nimelelewa, nimeleleka, siwezi kuzungumza wala sijawahi kufanya naye kitu kibaya. Sijawahi kusema kuwa naye kimahusiano, sijawahi. Kwa nini niongope? Mimi mtoto wa Kiislamu. Mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kuongopa, ila ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Namjua ndani nje, nje ndani. Namjua kama mtoto alolelewa, amelelewa kwenye maadili, anajitambua na anajua kupambania future yake. Kikubwa alichokuwa anakifanya, alikuwa anatafuta happy moment. Akasema mimi East Africa, Tanzania naye rafiki mkubwa wa kunibeba siku zote, na mimi sikuje toka hata wakati yuko Tanzania yuko na huyo na mtu ambaye aliyomzalisha, mimi nilikuwa na chat naye bila yeye kujua. Tulikuwa tunawasiliana vizuri vizuri. Leo Mwijaku siwezi kuchat kidogo, nipo na familia hapa, nimetembelewa na wako. Najua na nimwambia ukimaliza kuchat na mimi futa, ni jambo la kawaida. Nimechat naye mimi muda. Vitu vingine siwezi kuongea kwa sababu mimi ni mwanaume. Mwanaume tumeumbwa kustiriana. Mimi leo nikikustiri Mungu atanistiri mara 10 yaumul arshi, siku ya mwisho. Kwa lazima nikustiri. Kwa mimi yule ni rafiki yangu kitambo mno. Na sio dhambi kuwa urafiki na mtu, sio dhambi, kwa sababu sisi binadamu hujui kesho yako utaangukia wapi, nani atakustiri. Kwa mimi Tanasha ni rafiki yangu kama marafiki wengine, kama alivyokuwa Tunda, kama alivyokuwa Hamisa, ni swaiba wangu. Sema tu alivyokuwa kwenye mahusiano niliona niweke distance. Lazima uheshimu mahusiano ya mtu, uweke distance. Ukiona bana mahusiano yameisha, mnarudi. Na wiki ijayo anaweza kaingia hapa.
Kupitia Twitter juu ya mambo ambayo yanaendelea Nigeria ya EndSARS kwa Diamond Platnumz. Kuna watu ambao walikuwa taki sana. By the way, jana Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti ya kutoa hisia zake kwa ambayo yanaendelea Nigeria. Je, ile kauli yako ilikutoka moyoni? Na je, jinsi ambavyo mashabiki wanakuataki wewe tena baada ya Diamond Platnumz kuposti, una lipi la kusema?
Kwanza watu wajue, msanii yoyote ambaye alikuwa amepita THT, msanii yoyote ambaye alipita THT, ule ujumbe unamhusu. THT ndio watu wa kwanza kumleta Davido Tanzania. Na Davido alipokuja hapa alipata connection, wasanii wa hapa walipata connection kufanya nao collab. Wengine walifanya collab tukaziweka kapuni, wengine walifanya collab tukaamua kuziachia ziende. Sio mmoja tu alifanya naye collab. Wapo, ila kwa sababu ile nyimbo haijakidhi vigezo, tuliamua sisi kutozitoa kama THT. Connection ya kila msanii aliyofanya collab na Davido ilikuwa THT. Mimi ni mwanafamilia wa THT, ndio maana nilisemaje, ule ujumbe ni watu wote ambao walifanya kazi na Davido kupitia THT. Kwa hiyo huyo mnayemsema kama ana imani yake na nafsi yake, connection yake ilitoka THT kwa marehemu Ruge, inamhusu yoyote. Kwa hiyo yoyote ambaye connection ya kufanya kazi na Davido ilipitia THT, ujumbe maridhao unamhusu. Lakini kama unahisi connection yako haijapitia THT, haukuhusu. Mimi nawashangaa watu wako kwenye social media wanaweza kumwataki mtu hajui. Mimi naijua THT kwa sababu ndio nilipokulia, nimetokea THT. Kwa hiyo najua wasanii walikuwa wanakuja THT, tulikuwa tunalala wote studio mule. Kwa hiyo na Davido wakati amekuja nilikuwa namuona. Kwa hiyo wasanii waliofanya nao collab Davido nawajua. Kwa hiyo wale ambao walifanikiwa na ambao hawajafanikiwa, nilichokuwa nawaambia ni jambo moja tu, wawakumbuke. Kuposti ni ishara ya kuwakumbusha wenzako, niombeeni followers, waombeeni hawa.
Okay, Mwijaku, neno moja juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Mama Dangote, unamshauri ni nini Hamisa Mobetto? Lakini pia same time unamshauri ni nini Mama Dangote?
Kwanza nimwambie Hamisa siku zote, yeye sio wa kwanza kukataliwa ukweni, wala hatakuwa wa mwisho kukataliwa ukweni.
Yaani kila siku tunavyozidi kwenda, wako watu wengine pengine ndani ya familia yako wanakatiliwa ukweni. Wengine ndani ya familia ya kameramani wanakatiliwa ukweni. Ni mila na desturi za kila taifa. Kukataliwa ukweni ni sehemu ya maisha yetu. Unachotakiwa ukikataliwa ukweni, hautaki kukaa chini kunyongeka. Unatakiwa umprove yule mkweo kuwa wewe ni dhahabu. Yani simple way, yani ukikataliwa ukweni, we mprove mkwe wako kuwa wewe ni the best. Yani wewe ni dhahabu ambao wao hawajaiona. Simple tu. Mimi kwa imani yangu, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu. Yani kwa Mungu tunaenda kuhesabiwa yako 10, yako 15, 14. Kama kuna ubaya kaufanya Hamisa kwa wakwe zake. Hamisa ni mtoto, binti mdogo, anahitaji msamaha. Lakini kama msamaha kuna namna mbili, kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa. Mzazi ana ridhaa, nimkubalie, nimkatalie. Lakini hata ukimkatalia usimfanye ajifikirie vibaya mtoto, kwa sababu sifa kubwa, kwa sababu mimi hapa nawakosea sana wazazi, lakini nashukuru wazazi wetu wanatusamehe. Wangekuwa wazazi wetu hawatusamei, basi sidhani kama mimi na wewe tungekuwepo duniani hapa. Sifa kubwa ya wazazi ni kutusamehe. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Hamisa ni kumwombea dua tu, afanye kazi kwa bidii, ajitahidi, apambane, aonyeshe kuwa yeye ni dhahabu ambayo mwingine hajaiona, anakuja kuiona mtu mwingine. Na biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafuta na maji yatajitenga. Lafa yangu kubwa, siendi kusherehesha shughuli feki. Katika maisha yangu sijawahi kusherehesha shughuli feki. Ukiona nimekuja kwenye sherehe ya mtu kuisherehesha, ujue hiyo sherehe nimeichunguza, nimejua kuna jasho lake, nimejua kuna damu yake, nimejua kuna kitu ambacho kinachoitwa imani yake ya biashara kaiweka, na ndio maana mimi nitakuwepo. Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu Tunda ameonyesha kama kijana mdogo, binti mdogo, hajafikisha miaka 22, bado binti mdogo, lakini amefanya kitu cha kuwa inspire wengine. Tumeona nje kuna wazee, kuna wasanii wakubwa wa kina mama ambao hawajathubutu kufanya kitu kama hichi. Wamekuja hapa wanajifunza kutoka kwa Tunda ambaye kwetu sisi ni mtoto. Alichokifanya sio kujisonyesha, hapana, alichokifanya kuwa anaweza kukifanya kile ambacho watu wanahisi hakiwezi kukifanya. Na ndio maana mwana leo ametuita sisi, tumeona duka lina kila sifa ya kuitwa duka, na mimi namuombea dua Tunda hii ije kuwa mall na kuja kuwa mall ili aweze kuwasaidia ndugu zake na marafiki zake. Mimi Tunda kaka yake, nikikwama mjini simu yangu moja, akikwama yeye simu yake moja. Japo hamlionagi, lakini mimi ndio kimbilio lake. Mtake mstake, mimi ndio kimbilio lake. Na hii iwe chachu kwa mabinti wa mjini, iwe chachu kwa Maslay Queens, waache kupiga picha kujibendua bendua. Wasanii wengine wakubwa wanafahamika, lakini hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Tunaona wanavaa, wanabadilisha, lakini hawajawahi kufanya kitu kizuri kama hichi. Kwa hiyo hii inaenda kugonga honi katika masikio yao, inaenda kugonga honi kwenye vichwa vyao kuwa inawezekana ukiamua kuwekeza sehemu kama hizi ukafanikiwa. Tumpe hongera kwa pamoja Tunda, tumsifu Tunda.
Anaongeza namba ya watoto wa kike ambao pia ni wafanyabiashara wakubwa kabisa mjini. Tunafahamu pia unakutana na mastaa tofauti tofauti. Unahisi kitu gani ambacho kinasababisha mastaa wengi wa Kitanzania wanashindwa kujiingiza kwenye biashara? Leo tunamuona Tunda ameingia kwenye biashara.
Na ukizungumzia mastaa wa Kitanzania sasa hivi wamekuwa wawili ambao wamefanya biashara kubwa, ni Hamisa na Tunda tu. Ndio ambao unaweza ukakuta ofisini ukawakuta, ukaenda ofisini kwao ukakuta. Na Jack Wolper, na Jack Wolper watatu wamejitahidi. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa ufahamu kuwa mbali na wao kuwa chachu ya maendeleo, wengine wameendekeza kubweteka. Mwingine anajiona mimi mzuri na poda na shepu basi kamaliza. Lakini Tunda mzuri hajataka kutumia uzuri wake. Tunda mrembo hajataka kutumia urembo wake. Tunda ana ngozi hakutaka kutumia ngozi yake. Alisema wacha nipambane. Na binadamu kitu kimoja tunashindwa kukijua, ukipata nafasi itumie. Tunda amepata nafasi. Ukipata nafasi, ile nafasi itumie. Kuwa karibu na mtu kama Fred Vunjabei ni nafasi. Kuwa karibu na mtu kama David Sportwear ni nafasi. Kuwa karibu na mtu kama Frank ni nafasi, itumie, usiombe hela. Wasanii wengi wa kike na wa kiume, akiwa karibu na mtu kama Fred Vunjabei, akiwa karibu kama na mtu David Sportwear au huyo Frank, anaomba 50,000 laki, 50,000 laki, haijengi. Mwambie bwana, nataka kufanya biashara kama wewe, umefanyaje? Vunjabei ameongea hapo, alichofanya amempa mbinu za biashara.
Biashara unatakiwa uwepo kwenye biashara yako, katika masaa yako 7 au 8, basi masaa 6 yawe ya biashara katika ofisi yako. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana na mtu mwenye upeo wa kitu fulani, omba connection na kuelekeze biashara inafanyaje. Msiombe hela za mafuta.
Mwijaku, tukutoe kidogo hapa. Juzi kati tulikuona kwa Shilole pale, ulienda kupiga msosi kidogo na ukarekodi clip moja ambayo pia ukizungumza maneno kadhaa ukimshauri Shilole juu ya kile ambacho pia kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, yeye pamoja na Uchebe. Ulimshauri Shilole kwa upande wake, lakini pia tunataka kusikia unamshauri nini Uchebe kwa posti zake ambazo zinaposti kwenye kupitia mitandao ya kijamii kupitia wewe.
Uchebe naye namtafuta, Shilole alinitafuta, aliniambia kakaangu naomba kukuona katika imani. Mimi yule Muislamu mwenzangu akaniambia kakaangu naomba nikuone katika imani. Tukaja tukaonana, nikamshauri, nikamwambia mahusiano sio mwisho wa maisha. Nilimwambia mahusiano sio mwisho wa maisha. Mheshimu Uchebe na Uchebe atakuheshimu. Ukionyesha heshima wewe mwenzio atakuheshimu. Unachokifanya kwa Uchebe, hata kama yeye akikuwa amekuataki, unachokifanya wewe mnaenda kuvuana nguo. Wewe sio wa kwanza kuachwa wala sio wa mwisho kuachwa, na wala hautakuwa ndio mwisho kuachwa. Utaachwa, utaachika, utaacha, utaachika. Ni jambo la kawaida. Usiishi kwa visasi. Roho ya kisasi ni mbaya. Vitabu vya dini vyote vinakataza roho ya visasi. Nikamwambia mheshimu mwenzio. Unachotakiwa kufanya akuheshimu nguvu ya mwanamke na wewe heshimu nguvu ya mwanaume. Kama Uchebe alikuwa anakupa utamu na wewe ukawa unaupokea utamu, mheshimu. Leo utamu umeisha, msipeane unapokibamia unapesi nini, acha. Kwa hiyo nilichopata nafasi niliyoipata kwa Shilole, nikamshauri kwa uwezo wangu, nikamwambia acha, kuwa mwanamke mwenye hofu ya Mungu, kuwa mwanamke mwenye kuiogopa kesho yako. Ukiogopa kesho yako huta posti vitu vya kipumbavu, huta posti vijembe, kwa sababu yule, kumbuka, ni binadamu, ni mtoto wa mwanamke mwenzio kama wewe. Mama yake anajisikiaje? Leo mtoto wako akija kufanya vyo utajisikiaje? Akamwambia kweli kama Mwijaku umeongea jambo la busara, naomba nikuahidi sitatoa vijembe. Nikamwambia wewe umeamua mahusiano yako mapya, endelea na mahusiano yako mapya. Kama unaamini huku kuna furaha, ishi kwenye furaha. Niko sasa hivi namtafuta Uchebe, nimempigia simu asubuhi akaniambia kidogo alikuwa mbali na mimi asubuhi nilikuwa na kipindi, lakini nahitaji kumtafuta nikae niongee naye kama mwanaume. Sifa kubwa ya mwanaume, tunakubali kusema mwache aende. Kama kwako hajaona thamani, mwache aende. Hiyo ndio sifa kubwa ya mwanaume siku zote, mwache aende. Uchebe najua ni mtu wa dini, Uchebe najua anaelewa, Uchebe anajua nini maana wanaita nini maana ya stara. Kumstiri, ukimstiri mwanamke ambao ulishia naye kitanda, Mungu atakustiri mara 10 yaumul qiyama. Uchebe analijua hilo.
Leo watu wanadai kwamba Uchebe sasa hivi amebadilika, alikuwa ni mtu ambaye ameshika dini, lakini pia posti zake kwenye Instagram sasa hivi zimekuwa ndivyo sivyo kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Ni kweli binadamu, kila binadamu, sisi kwa imani yangu wanasema ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Kwa kila kijana kuna lika unaweza ukalipitia. Pengine kuna hatua aliivuka, pengine kuna stage hajaipita. Sasa hivi anaipita baada ya kupata jina. Kupata jina sio jambo dogo, kupata jina sio jambo la masihara. Jina kama huna busara na huna hofu ya Mungu unaweza ukawehuka. Jina linaweza kufanya ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Ila kikubwa katika imani yangu, tufate maneno yake, tusifate matendo. Dini Uchebe anaijua, tufate maneno yake, tusifate matendo.